Karibu tena kwenye channel yetu pendwa Gaga ze Power. Leo tunaelekeza jinsi ya kufanya ubashiri. Kwa hiyo unaweza ukawa home ukafuata hizi taratibu ambazo nitakuonesha hapa za kubeti. Umeona, hatua ya kwanza lazima ufahamu kuna vitu common vile. Kitu cha kwanza utakuwa ujue hapa ni home. Home maana yake ni nyumbani. Home na away. Nyumbani akishinda ni 1, ugenini akishinda ni 2. Nyumbani suluhu ni 3. 3 ni suluhu. Akishinda goli nyingi nyumbani ni 4, akishinda goli nyingi ugenini ni 8. Akishinda goli chache nyumbani ni 6, akishinda goli chache ugenini ni 9. Ni 9. Akishinda au asuluhu nyumbani ni 7, akishinda au asuluhu ugenini ni 5. Kwa hizi ndo vitu muhimu yani. Hivi ndo vitu muhimu utakuwa uvifahamu kwenye odds zako. Kwenye odds zako hiyo ndo vitu muhimu hiyo. Haya. Kwa sasa baada ya hapo tutaona hiyo formula ambayo imekuwa imetengenezwa, imeundwa na huyu hapa jamaa. Imeundwa na huyu hapa. Huyu ndo ame design hii formula. Formula yenyewe iko hivi. Ukichukua matokeo ya nyumbani ya home, ukichukua matokeo ya home alafu ukajumlisha na suluhu, alafu ukajumlisha na matokeo ya ugenini, baadaye utagawanya kwa 2. Jibu litatokea hapo ndio itakuwa ndo ushindi hapo. Huo ndo ushindi. Kwa hiyo lazima uwe na odds za nyumbani, utajumlisha odds za suluhu, utajumlisha na odds za ugenini, utagawanya kwa 2. Odds zitatotoka ndo utapata matokeo ya hiyo mechi. Matokeo ya hiyo mechi. Utapata matokeo ya hiyo mechi. Haya. Sasa hapo baada ya kujua hiyo formula, hatua inayofuata hapo utaenda kwenye live score. Ukienda kwenye live score utachagua mechi ambayo unataka ufanye hiyo ubashiri wako. Kwa mfano, mimi nitachukua hapa, kuna mechi ziko nyingi. Mimi nitachukua hii hapo, Fortaleza na Santos. Fortaleza na Santos. Kwa hiyo tutasema hivi, utaona hapo, tutasema formula yetu iko hivi. Formula yetu tunasema hivi, chukua odds ya nyumbani, utajumlisha matokeo ya suluhu, utajumlisha matokeo ya ugenini, utagawanya kwa 2. Ushaona? Haya. Kwa hiyo utaenda kwenye odds ya nyumbani ni 2.2 2.24. Naangalia hapo wapi, 2.24, utaandika 2.24, utajumlisha 3.03, utajumlisha 3.40 43. Shansome. Baadaye utakuja kugawanya kwa 2. Baada ya hapo Utaanza kujumlisha hapo hayo matokeo yako. Manake hapa utachukua 2.24 utajumlisha 3.03 jumlisha 3.43 utapata 8.7 hapo. Kwa utapata 8.7 utagawanya kwa 2. Gawanya kwa 2, 8.7 ukigawanya kwa 2 unapata 4.35. Ukishafika hapa sasa, hili ndio jibu. Siku zote desimali kwenda desimali, desimali hii ina thamani kwenda huku ndio inakuwa na thamani, lakini kwenda huku inakuwa haina thamani. Ushasoma? Poa. Kwa hiyo kwa sababu hizi ni mambo ya kijini na shirikishano na mambo ya kijini hapa, tutaenda vice versa. Tutaangalia opposite. Hatutoenda kwenye thamani, tutaangalia sehemu ambayo haina thamani. Kwa sababu kikawaida ukiwa una beti, yule unaombetia unaamini kabisa anashinda, wa sometime anatokea anafungwa. Kwa hiyo tunaenda opposite, tutatumia kitu kimoja kinaitwa opposite law. Tutaenda kuangalia kitu kimoja kinaitwa opposite law. Kwa hiyo sisi tutaangalia namba zinazoenda mkono wa huku ambao ni wa negative. Kwa hiyo tukikata hapa, tutaangalia, tutasoma hapa. Hapa ndo tutaread. Tutasoma hizi. Kwa maana yake hii 4 itakuwa haina thamani. Kwa hapa kutakuwa na 0.35. Haya ndo matokeo haya. Haya ndo matokeo yako ya mpira. Sasa ukilifana huku na kwenye hii karatasi ambayo inaonesha matokeo, imeona hapa, imeona kuna 3, imeona kuna 3 na 5. Maanake 3 na 5 iko hapa. 3, kuna 3 na 5. Maanake 3 na 5, hii mechi ina suruhu. Hii mechi ina suruhu. Maanake hii ni suruhu. Hii ni suruhu. Na 5 pia nayo, 5 pia nayo ni suruhu. Lakini suruhu ya wapi? Ya ugenini. Kwa hiyo manake kifupi, kwa manake hii team, hii mechi kati ya alikuwa ni nani? Alikuwa nani? Alikuwa huyu hapa Bragantino na Bahia. Kwa hiyo mechi inaonyesha kabisa mechi itaisha suluhu au wa ugenini inamuona. Sasa wewe cha kufanya, mechi namba 1 eka 5. Manake 5 ni wa ugenini ashinde au asuluhu. Mechi hii inamuonyesha kabisa nyumbani hawezi kushinda. Wa ugenini hawezi. Kwa hiyo manake hapo mechi hii mechi ya kwanza ni hiyo mechi, manake ni kwa ugenini hapo atakuwa.
Master kata hajamaliza.
Kwa hiyo manake hiyo mechi itakuwa kwa ugenini ndio inamuona. Tuangalie na mechi namba 2. Cheki mechi namba 2 hapa. Mechi namba 2 tuangalie hipi.
Tuangalie hii hapa, hii Parado, mechi namba 2 ni Para, hii hapa Parado na Magla. Parado akishinda ana 1.98, Suluhu huyu akishinda ana 3.83. Suluhu yao ni 3.18 kama kawaida. Kwa hapa utachukua Parada, utajumlisha formula inavyosema kwamba utachukua nyumbani home, utajumlisha suluhu, utajumlisha wa ugenini, utagawanya kwa 2. Manake hapo manake utachukua matokeo yake ni moja akishinda na hiyo, utajumlisha suluhu yake ni 3.13, akifungwa huyu jamaa ana 3.83, alafu utagawanya kwa 2. Kwa manake hapo sasa utachukua 1.98 jumlisha 3.13 jumlisha 3.83 utagawanya kwa 2, 8.94, 8.94 utagawanya kwa 2 hapo. Kwa mechi mbili hizo, tia hela. Leo ni mechi mbili. Fox viewers 4.7. Hapa unapata 4.47. Kama kawaida nimekuambia kwamba unatakiwa ukate kwenye decimal hapa. Utasoma hapa hizi za huku. Hizi ndio za kusoma hizi. Ushasoma. Kwa matokeo yako hapa ni tuseme 0.47 tuseme. Kwa maana yake matokeo ndo haya. Haya ukilifana na yale matokeo maana yake kuna 4. Kwa hapa unapata hii hapo. Kwa maana yake hapa mechi yetu inaonyesha kwamba kuna 4. 4 ni nyumbani. Nyumbani anashinda ushindi mkubwa, au 7. 7 ni nyumbani, ashinde au suluhu. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba timu ya nyumbani inaweza ikashinda hii mechi. Umeona, ambayo nyumbani ni nani hapo? Ni Paradise na 1.98. Kwa hiyo formula inamuonyesha kwamba huyu jamaa atashinda. Na kama asiposhinda basi mechi itakuwa suluhu, lakini inaonyesha kabisa ushindi wake ni mkubwa. Kwa hiyo hizo timu mbili hizo. Kwa hiyo hapo mwisho wa siku tumeweza kuona huyu Paradise atashinda, na tumeweza kuona huyu mwingine naye pia atafanyaje, mechi itaisha suluhu, lakini wa nyumbani hii mechi hawezi akashinda. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye hizo timu mbili Tutakuwa tumemaliza kubashiri kwenye hizo timu mbili, tumemaliza kubashiri. Tumebashiri Fortaleza na hisi hiyo, tumebashiri hapo, tumebashiri Bragantino ambaye imemuona ugenini, na tumeona mechi nyingine hii ni Paranini sio ya sio nchi gani ya jamaa. Hii hapa hii. Kwa hiyo tumebashiri mechi hii hapa Parados na Magra, huyu atashinda huyu. Umeona, asiposhinda basi haizi kufungwa ila lazima ashinde. Alafu tukamwangalia mwingine, tulimwangalia huyu Bragantino na Bai, tukasema ugenini hii mechi itaisha suluhu au atashinda ugenini. Huyu ashindi hii mechi. Kwa hizo timu mbili nimezibashiri kwa kutumia hiyo formula ya ajabu. Kwa hiyo kama mtu wa kutoa ndonga, tumia hii formula ukiwa ghetto, chagua mechi zako tatu. Hakikisha hizi namba zinazotoka huku, hakikisha hizi namba zinazotoka huku zote zinamuona mtu mmoja yani. Zisije ikatokea hapa kuna mbili. Hakikisha kwamba namba zote zinamfuata mtu mmoja, yani isije ikatokea huku kuna mfano labda ikatokea umepata 4.3 alafu 2 alafu 6. Maana hapa imemuona suluhu, imemuona ugenini na imemuona wa nyumbani. Kwa hiyo hii mechi achana nayo hii. Hakikisha kwamba namba zote zinamuona, kama wa nyumbani zinamuona wa nyumbani, kama ugenini zinamuona wa ugenini. Zisije zikachanganya. Kwa hizo timu ndio utakuwa uzifuate. Mimi nitakuwa nimemaliza kipindi kama hivyo. Nimemaliza kipindi kama hivyo. Kwa hiyo wewe mtazamaji wangu wa chaneli yangu pendwa Gaga the Power, fanya kama una subscribe hapo chini kwenye channels. Pia kama una timu ambazo unahitaji tuzibashiri, unaweza ukazitupia hapo chini kwenye huo ukuta hapo. Mimi nitaziona, nitapita nazo na nitakupa matokeo. Lakini usitume mechi zaidi ya tatu. Ubashiri hautakiwi mechi hata huyo Masihi Yesu akija hapa aweza akabashiri mechi 10. Wewe unataka ubashiri mechi 10. Kwa hiyo unatakiwa ubashiri mechi 3 au 2 tu. Nimemaliza. Baba, mapokezi.